Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora, na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi, alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 unasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wanajiita broad based, akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia, akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa, anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza, alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, "Oh, sisi tuko broad based, tuko broad based." Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri, ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, pahali ya watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing.